Mimi naitwa Agnes Lucas John, ni kaimu mwenyekiti wa wafanyakazi wanawake serikali za mitaa Tanzania. Pia mimi ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi waajiriwa wa serikali za mitaa mkoa wa Singida. Nimefika Kagera kwa ajili ya kuimarisha chama. Ni ziara ya kawaida kabisa ya kuimarisha chama chetu cha TALGWU. Nimezungumza na wanachama wafanyakazi wanawake wa TALGWU kwa nia moja ya kuimarishana. Tumezungumza kazi zinazofanywa na chama. Chama kinafanya tetezi mbalimbali ambazo nimetoa mfano kwenye mkoa huu wa Kagera kwamba tulikuwa na kesi 14 lakini zimemalizika 4 na zimemalizika kwa ushindi kupitia kitengo cha TALGWU ambacho kinasimamia kesi, ambacho ni kitengo cha kisheria. Tunao mawakili ambao wanasimamia kesi za wanachama na wamefanikiwa kumaliza kesi 4 kwenye mkoa wa Kagera, zimebaki 10 ambazo bado wanaendelea nazo. Lakini pia zipo shughuli zingine mbalimbali ambazo zimeendelea kufanywa na chama, kutoa maelekezo kwa wanachama wanaoambiwa labda amekosea, anatakiwa kujieleza. Lakini pia chama kinawasaidia waajiri kuwaelimisha wanachama wetu juu ya jinsi ambavyo wanatakiwa kufanya kazi kwa uadilifu. Sio kwamba tunatazama upande mmoja, tunatazama pia na upande wa pili wa mwajiri, kwamba mwajiri anataka nini kwa mwanachama wetu. Kwa hiyo tunasimamia hayo ili kuleta tija kwenye utendaji wa kazi. Hivyo tumezungumza na wanachama na wametuelewa kwamba chama chetu kinataka nini na kinaelekea wapi kwa sasa. Tumewaambia umuhimu wa kujiunga na chama cha TALGWU. Kwa nini iwe TALGWU? Iwe TALGWU kwa sababu ni chama imara kinachojali maslahi ya wanachama wake. Tumewaambia nani hii mbaya, tabia mbaya ya kuhamahama vyama. Kuna watu wanaowarubuni, lakini tumefika mahali tumewaambia ukweli kwamba chama cha waajiriwa wa serikali za mitaa isipokuwa walimu ni chama cha TALGWU. Kwa hiyo wasimame kwenye chama chao, tusimame na umoja wetu. Na leo ili kuimarisha umoja wetu, wanawake wote wanachama wa TALGWU, tumeanzisha mradi leo. Tumekusanya fedha ambazo zitakwenda kuanzisha miradi kwenye matawi haya matatu ya halmashauri ya manispaa ya Bukoba, ambazo zitatumika kwa ajili ya kuendesha miradi tofauti tofauti kwenye maeneo haya matatu. Tumekuwa tukizungumza na wanachama wa Boma, tumezungumza na wanachama wa tawi la Misenyi Health Center, tumezungumza na wanachama wa Zamzam Health Center, wametuelewa na tayari hiyo miradi kuanzia wiki ijayo Jumatatu naamini kabisa itakuwa imeanza michakato ya kuanzisha hiyo miradi ili waweze kukaa kwa pamoja na wasaidiane. Tumewaeleza umuhimu wa kuwa pamoja, tumewaeleza umuhimu wa kutulia kwenye chama, tumewaeleza umuhimu wa kushikamana, kwa sababu wanaposhikamana wanachama wetu wote kwa pamoja, tunakifanya chama kinakuwa na nguvu na kinakuwa na sauti kubwa ambayo hata tutakapotamka jambo lolote wakati wowote kwa ajili ya wanachama wetu, kwa sababu chama kina nguvu, ni lazima tusikilizwe.
Kwa jina mimi naitwa Fenki Rwegasira Kairembo, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi TALGWU mkoa wa Kagera. Lakini zaidi nichukue nafasi hii nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa niaba ya wafanyakazi wa mkoa wa Kagera ninamshukuru mama rais wetu, jambo la kwanza kwa kutusikiliza. Ameweza kutuongea zile changamoto ambazo zilishakuwa kero. Ajira mpya imefika Kagera, nyongeza ya mishahara, amesikiliza hoja yetu na tunashukuru na tunalizika na hatua anazochukua katika kuboresha maslahi ya watumishi katika mkoa wa Kagera, na tuna imani naye.
Kitu gani mtaenda kukifanya sasa baada ya kuwa mmezuka katika maeneo, lakini katika changamoto ambazo kuzibaini katika mkoa wa Kagera?
Jambo la kwanza tunakwenda kuhimiza zile kasoro ndogo ndogo sana kuhakikisha kwamba kila mtumishi anatimiza wajibu wake kuendana na kasi ya mama serikali ya awamu ya sita. Lakini zaidi katika ziara hii tumeweza kuanzisha miradi ya uzalishaji. Tumechanga fedha taslimu kwa mfano hapa manispaa zaidi ya 280,000 kwa kuanzisha mradi wa wanawake wanachama wa TALGWU wa mkoa wa Kagera manispaa. Kwa hiyo tunaenda kujenga utaratibu huo. Lakini zaidi tunakwenda kuangalia ni kwa jinsi gani tuwaweke pamoja katika kusaidiana kwenye shida na raha inapomkuta mwanachama wetu.
Kwa majina naitwa Innocentia Alfred, mwanachama wa TALGWU Bukoba Manispaa. Mimi kwa kwanza nachukua fursa hii kuwashukuru TALGWU Taifa, mkoa, wilaya kiujumla kwa ushirikiano na umoja wanaotuonyesha sisi kama wanachama. Tunaendelea kunufaika na chama na tunafaidi matunda ya wanachama. Pia ombi langu kwa wanachama wa TALGWU, wa chama TALGWU Taifa, tunaomba ile asilimia inayokatwa kwenye mishahara yetu tuwe tunawezeshwa mikopo ambayo haina riba ili tuweze kunufaika na mfuko wetu kuliko kwenda kwenye mikopo nyingine ambayo inaweza kutuumiza sisi wanachama.
Muda mwingine inaweza ikawaathiri vipi?
Muda mwingine kwa sababu mikopo hii inatuathiri, tunavyoenda tunaenda kuchukua mikopo yenye riba ya juu. Pia ni aina moja ya udhalilishaji kwenye wafanyakazi kwa ujumla.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene.
A J L Nia
Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.